Sio kila binadamu muda wote yupo sawa. Ndiyo maana binadamu wengi wakiwa wana mawazo huwa wanatizama filamu. Kama sio filamu, basi atatafuta muziki mzuri aweze kuusikiliza umkonge nyoyo. Filamu duniani zipo za aina nyingi sana. Kuna filamu za mapenzi, kuna filamu za horror, kuna filamu za comedy. Yeah, filamu ziko nyingi sana. Sasa filamu hizi ambazo zimeweza kuongozwa na waongozaji mahiri duniani, kuna baadhi zimeweza kuvunja rekodi na kuwa ni filamu ambazo zimetisha kimauzo, ni filamu ambazo karibia ukitizama unaweza ukahisi ni filamu ya ukweli. Filamu ambayo imeweza kushikilia kidunia katika mauzo ni filamu inayofahamika kama Avatar. Inawezekana utakuwa na mawazo na filamu ya Titanic, lakini unaambiwa filamu ya Avatar inaendelea kushangaza ulimwengu kwa kushikilia rekodi ya muda wote kuwa filamu kinara kwenye mauzo ya dunia tangu ilipoweza kuachiwa mwaka 2009. Sasa hiyo filamu ya Avatar iliyoweza kusimamiwa na director mmoja mkubwa sana duniani anayefahamika kama James Cameron, hadi sasa ina jumla ya mauzo duniani kote yaliyofikia kiasi cha trilioni 6.52, na huku ikifuatiwa na filamu ya Avengers iliyoweza kutoka mwaka 2019 yenye trilioni 6.49. Inafuatiwa na filamu ya Titanic, filamu ambayo ukiitizama kama una chozi la karibu inawezekana ukalia. Filamu iliyozungumzia ajali ya meli iliyoua maelfu ya watu, iliyopoteza vitu vingi vya thamani, meli kubwa sana iliyoweza kuacha historia ya dunia katika ajali zilizowahi kutokea duniani. Filamu ya Titanic ina mauzo ya jumla ya trilioni 5.73. Inafuatiwa na Star Wars ya mwaka 2015, yenyewe ina trilioni 4.79. Inafuatiwa na Avengers iliyotoka mwaka 2018, yenyewe inaongoza kwa mauzo na hiyo ndiyo inafuatia kwa mauzo, ina trilioni 4.75. Sasa nakuachia swali, je, filamu ipi uliweza kutegemea itaweza kukimbiza katika mauzo duniani hadi sasa? Maybe umewahi kuitizama katika maisha yako ambayo ulikuwa ukifuatilia filamu. Filamu zinakonga nyoyo sana. Sasa moja kati ya filamu ambayo inawezekana utabaki na maswali mengi sana juu yake ni filamu inayofahamika kama Cannibal Holocaust. Ni filamu iliyoweza kutengenezwa ikiwa ndani yake kuna horror, kuna action, sometimes kuna comedy. Ni filamu ambayo inazungumzia watu ambao wana apply cannibalism. Nikizungumzia cannibalism nazungumzia watu ambao wanakula nyama za binadamu. Watu hawa ni watu ambao walikuwa wapo msituni, waliweza kuenda msituni, hatimaye wakakutana na kabila ambalo hilo kabila lenyewe lina apply cannibalism, yani mila zake na tamaduni zake huwa wanakula nyama za binadamu. Walipofika huko polini, director kwa akili yake kubwa sana aliamini kwamba inawezekana atatengeneza skendo ambayo itaweza kuenea duniani na watu wengi watatamani sana kuifuatilia filamu inayofahamika kama Cannibal Holocaust. Na hizi kiki hazipo tu katika muziki wa kina Diamond Platnumz, zilianza toka miaka hiyo, miaka 1980 na kitu huko. Sasa director ana story moja tamu sana katika movie hii ya Cannibal Holocaust, ambapo aliwaza ili movie yake iweze kuuza kwa kiasi kikubwa sana ni lazima atengeneze kiki. Sasa wenzetu walitengeneza kiki ambazo zilikuwa ni kiki ambazo zinaweza zikariski pia maisha ya watu. Sasa director baada ya kuweza kuidirect movie hiyo ya Cannibal Holocaust ambayo inazungumzia watu ambao wanakula nyama za binadamu, akaweza kuwachukua baadhi ya maekta ambao waliweza kuigiza katika filamu hiyo, akaweza kuwakeshi mpunga ama kuwatoa pesa na waweze kusafiri wasiweze kuonekana katika mazingira yao ya kawaida baada ya kuweza kuigiza filamu hiyo. Na watu ambao waliweza kutolewa wasionekane ni watu wote ambao waliigiza katika movie hiyo ya Cannibal na waliweza kukamatwa na watu wa msituni na kuliwa nyama zao. Sasa movie ilipokuja kutolewa rasmi, kuna story nyingi zikawepo kwamba sawa, movie imeweza kuwa launched ama movie imetolewa. Sasa sintofahamu kubwa ilikujaje kwamba watu ambao waliliwa katika movie mbona mtahani pia hatuwaoni? Ilikuwa ni kisanga sana, iliweza kupelekea director kuweza kukamatwa.
Vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, lakini yeye alikuwa ametarget asilimia kubwa sana ya mauzo ya movie hiyo yataweza kuuzika duniani, na kutokana na kiki ambayo ameweza kuitengeneza kwa gharama kubwa sana. Anyway, aliamini kwamba inawezekana kiki hiyo ikitembea, watu wengi sana watakuwa na hamu ya kuweza kuifuatilia filamu hiyo na kujua hiyo filamu imezungumzia nini hasa ndani yake. Na unaambiwa filamu hiyo ilibezi katika ukweli, ilikuwa inazungumzia moja kati ya documentary ambayo ndani yake kwa asilimia kubwa sana kuna ukweli. Filamu ya Cannibal Holocaust ni filamu ambayo ilitiwa msituni kwa watu ambao wana tamaduni za kweli za kula nyama za binadamu. Sasa director baada ya kuweza kuingiza kiki hiyo mtaani, watu wengi waliamini kwamba director inawezekana kweli amewauza watu hao na watu hao wamefariki kweli. Kweli kwa ni filamu ambayo kwa asilimia kubwa sana inazungumzia ukweli ambao ndani yake hakuna ukweli. Kuna baadhi ya nchi, takriban nchi 52 duniani zilikataa filamu hiyo kuweza kuoneshwa ndani ya nchi zao, na rasmi ikaweza kuwa bandi. Yani filamu ya Holocaust ama Cannibal Holocaust iliweza kufungwa katika nchi 52 duniani kutoweza kuoneshwa kabisa. Anyway, tukirejea tena katika nini ambacho kiliwakuta wale watu ambao waliweza kufichwa, hatimaye jamaa baada ya kuweza kubanwa sana na polisi na kuwekwa ndani, watu mmoja mmoja akaanza kujitokeza wale ambao walikuwa wamefichwa. Ni takriban miezi miwili, mwezi mmoja na kitu hivi wa kuweza kuonekana katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo filamu kwa mauzo ya mwanzoni tu iliweza kuuza mauzo makubwa sana. Ukiweza kuingia hata pia katika mtandao, ni filamu ambayo ina story nyingi sana, story ambazo kila mtu anaandika katika kile ambacho anahisi yeye ni sahihi kuhusiana na movie hii ya Cannibal Holocaust. Ibana, mimi nimefurahi sana siku ya leo kuweza kuzitizama baadhi ya filamu, na moja kati ya filamu ambayo hata mimi pia ilinikonga nyoyo, tukiachana filamu ambazo zinaongoza kwa mauzo duniani kote, lakini hii ni filamu ambayo mimi niliitizama nikafurahi sana. Niliona kuna uhalisia mkubwa sana wa ukweli juu ya filamu hiyo ambayo niliweza kuitizama. Ni takriban miaka miwili imeweza kupita. Lakini filamu nyingine ambayo pia nilitizama na niliipenda ni filamu ambazo zina mfululizo, filamu inayofahamika kama Saw. Hiyo filamu ya Saw ni filamu ambayo inazungumzia jamaa mmoja hivi alikuwaga ni daktari. Sorry kwa ambao hamjaweza kuiona toka mwanzoni. Mimi nilitizama kuanzia ya kwanza mpaka hivi kati karibuni zilizokuwa zinaendelea kutoka, ya sita ya ngapi. Kwa hiyo hii ni filamu ya Saw. Kama hujaitizama pia unaweza ukafungua kabati lako na kutafuta filamu ya Saw kuanzia Saw 1 mpaka ilipoweza kufikia sasa hivi. Ni filamu ambayo kila filamu ina kisa chake. Kisa cha kwanza cha filamu hii ni kwamba kuna mzee mmoja hivi alikuwa anaumwa. Huyu jamaa bana, yeye alikuwa na matatizo ya ubongo. Sasa matatizo ya ubongo, alikuwa anahangaika sana kutibu kansa yake ya ubongo. Kila akienda hospitalini wanamzingua. Kila akienda hospitalini wanamzingua. Kwa kuna daktari mmoja ambaye alimzingua, hakuweza kumtibu. Kwa hiyo jamaa alikuwa katika riski kubwa sana ya kuweza kufariki. Kwa hiyo akaweza kujikongoja mwenyewe, akaweza kupata haueni, hakuweza kufariki. Sasa kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kuanza kukamata mmoja mmoja katika watu ambao wapo katika cycle ile, katika cycle ya utabibu, hatimaye akazidi kuvuka mipaka na kwenda hadi katika serikali na wale watu wote wakubwa wakubwa ambao walikuwa katika Wizara ya Afya. Alikuwa anamkamata mtu mmoja mmoja. Katika huyo mtu mmoja ambaye anamkamata, anamtia mateso mpaka kufariki. Of course ni filamu nzuri, ni filamu ambayo ukitizama kama wewe ni muoga muoga nyakati za usiku, wala sikushauri uweze kuitizama. Ni filamu nzuri, ni filamu ambayo inahamasisha kuweza kuitafuta. Filamu ziko nyingi sana, lakini kuna filamu nyingine ambayo nadhani next time tutaendelea. Nadhani kuna mengi sana ambayo utayafahamu ukiwa karibu nasi. Cha msingi ni wewe kubonyeza chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila siku nitakuletea moja kati ya story nzuri na story tamu kuhusiana na filamu, kuhusiana na mengi ambayo inawezekana ulikuwa hauyafahamu. We sign out. Filamu gani ambayo unaipenda na filamu gani ambayo unatamani siku moja nizame in deep niweze kuizungumzia na kuichambua kiundani zaidi, kama filamu ya Spider-Man iliyopita, filamu ya Black Panther ambayo iliweza kuigizwa na mwanetu ambaye kwa sasa ni marehemu, rest in peace my brother Boseman Chadwick, na filamu zingine nyingi sana ambazo nishawahi kukuletea. Sasa karibu sana, nadhani next time Nitachambua filamu ambayo utatamani tuweze kuizungumzia na kuiangalia. Idondoshe hapo katika comment, tuambie ni filamu gani ambayo unatamani kesho au kesho kutwa tupite nayo. Mimi nitakuletea hapa hapa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.